Hello, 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 Alfoga Classic TV. Alfoga Classic TV. Utaenda missing. Utaenda missing. Alfoga Classic TV. Utapigwa risasi. Manake yule mama ni heartless. The woman is heartless. Hata na sidhani kama ni KDF. Kwa sababu a normal police officer whoever using bunduki anatoa bunduki live on camera, huyo ni gaidi. And akifika mahali anatoa nguo ya polisi, akifika mahali anavaa nguo ya polisi. Be very careful with that man. Wao watoto hawajauliwa, hawajauliwa, wataregeshwa, lakini watafanyiwa maajabu, wamekidnapiwa. Anataka tu kuhangaisha hao watoto ili wasifanye kitu kama hiyo kwa maisha yao. Manake pale kwa nyumba si alisema nitakufanyia kitu ambayo hautawahi kufanyia mtu, hautawahi enda na mwanaume wa mtu. Sikia akisema hivyo. So Alfoga, be very careful. Next is you. Manake wewe ndio kuna evidence, wewe ndio kuna kila kitu. Huyo mama atakukujia. Huyo mama atakukujia na usiseme sikukwambia. Kama utaona mwenye ataona hii video atumie Alfoga hii video. Huyu mama atakukujia. Mistake naye ulisafanya. Manake it's too late now. It's too late to follow that case. Leave that, drop that case. Just drop it if you want to. Kama unataka maisha yake kue isikue hatarini, drop that case. Mind it your own business. Akipenda regesha hao watoto, akipenda aende na manake saa hii huwezi saidia hao watoto. Saa hii nakwambia you can't help those children. You can't help those students. You can't. Kwa sababu hawa ungewasaidia before. Before walikuwa pale kwa nyumba, ungewasaidia na hapo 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 hapo. Mtu anabeba watoto wa shule anaenda nayo, wanawafuata peke yako na director yako watu wawili ati mnaenda kufuata. Sasa wewe ungesaidia nini? Na yule mama ako na bunduki. So you could have called a police officer to go with him. Uende na hao police. Saa hii I'm telling you, you can't help those children. Live. Nakwambia you can't. You can't. You can't. Na itakuletea shida. Itakuletea shida mingi. Hiyo kesi itakuletea shida mingi. Because huyu jamaa venye anajieleza anasema sijui ameona kibao imeandikwa nje. Hiyo ni urongo. Alijuaje wewe unaitwa Alfoga? Alijua aje hapo kwa Alfoga peke yake anaweza msaidia? Huyu jamaa amedirectiwa hapo, amekuja kupima akili yetu kenu yenu hapo, anapeleka information nje, yule jamaa anakaa pale. Hata mungeacha huyo jamaa aende. Huyo jamaa ungepeleka police station, maana hata mkiwacha nje, maisha yenu bado itakuwa hatarini. Maisha yenu itakuwa hatarini. Maanake ameshajua studio yenu na bado unaacha huyo jamaa naenda, atakuja na jamaa mwingine, hata yeye hatarudi, jamaa mwingine ndio atarudi. Na utakidnapiwa hapo hapo. Be very careful. Utakujiwa. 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 At now you should go hide. You should go and hide. Ufunge tu hiyo ofisi, utoke kwa hiyo ofisi for one week. Usikue hapo. Manake you will be responsible for this case. You will be responsible. You need to, I think ulisa report your case, but you are going to be responsible. So unaona hadi sisi ya huyu msichana alishafika hapo, amejua studio yako. So be very very careful. Umeshajiingiza kwa hii case na kujitoa itakuwa ngumu and itaweka maisha yako pia itakuwa hatarini. So you need to be very very keen and careful, please. Mimi sina mengi la kusema, lakini be very careful. Huyu jamaa aungemwacha aende hivyo, ungempeleka police station akae huko, atuambie the more about this thing, this deal yao. Yule mama pia sijui kama kuna simu track. Yule mama sio polisi. Sina mengi la kusema Alfoga, mimi nakuombea tu, lakini be very careful. Otherwise subscribe tufikishe 3000.